Tumefanya baraza la mawaziri na tumepanga maneno ya Kenya kutoka Kakamega County. Tumeelewana? Ya muhimu, mimi nimefika katika uwanja huu wa Shinyalu. Mnanielewa? Kwa sababu nilisimama hapa na nikawaambia ya kwamba tutaunganisha stima. Sawa sawa. Leo nimekuja hapa kuanzisha mradi ya kuunganisha stima watu 35,000 hapa Kakamega County. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 2.9 ya kuunganisha stima ya watu wa hapa Kakamega County, na hiyo kazi imeanza tayari. Waulile, mnanielewa? Na hiyo kazi, nyinyi watu wa Shinyalu, hii Shinyalu hii tutaunganisha watu wa Shinyalu 2,500 kwa huduma ya stima. Tumewapatia pesa shilingi milioni 243 kuhakikisha kwamba nyinyi wangwana huko makwenu haijafika stima, tufikishe stima huko kwenu. Tumeelewana? Mimi nimekuwa hapa kijiji inaitwa Lukhumbi. Nyinyi mnajua mahali Lukhumbi iko? Mnajua? Nimekuwa hapa kwa kijiji inaitwa Lukhumbi. Nimeenda kwa mama mmoja hapo anaitwa Rose Andobe. Sawa. Huyo mama alikuwa hana stima, lakini tumemwekea stima leo. Na nyinyi wengine hamjapata stima, tutapangana na nyinyi. Tumeelewana? Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi wakati nilisimama hapa, mkaniambia hii barabara si ndio? Mkaniambia hii barabara ya kutoka pale kwa airstrip kuja hapa Shinyalu kwenda Chepsonoi niweke lami, si ndio? Si ndio? Si muliniambieko? Bas, sasa leo niko na maneno sawa sawa. Huyu mtu wenu anaitwa Fred Kana, amenisumbua sana. Huyu mtu amenihangaisha bwana. Mara anakuja kwangu ananiambia, unakumbuka ile barabara ya airstrip kwenda Shinyalu? Namwambia nakumbuka. Anaenda, kabla hajafika kwa gate anapiga simu. Nikikaakaa kidogo ametuma message. Nikikaakaa kidogo tena ako kwa gate. Na kitu anataka ni hii barabara. Sasa mimi nimekuja kuwatangazia, nimepata pesa ya kutengeneza hii barabara yenu sasa hii. Sawa? Na ndani ya mwezi moja tutatangaza kandarasi. Na mimi nitarudi hapa kabla ya mwisho wa mwezi wa tatu nikuje nianzishe ujenzi wa hii barabara. Tunaelewana watu wa Shinyalu? Tunaelewana? Jambo la tatu, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba nisuluhishe maneno ya Mumias, kwa sababu hiyo Mumias imetusumbua sana. Sasa mimi nimekuja jana na ile matatizo ya Mumias nimetatua. Sasa wakulima wanalipwa every week, wafanyikazi wanalipwa every month. Na sasa nimekuja pale kusema bonus ilipwe every year. Watu wa Shinyalu tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. Sawa sawa. Ya nne, mimi nilikubaliana na nyinyi lazima watoto wetu wasome na tupange ajira ya hawa vijana. Najua karibu inanyesha, lakini hii mvua sijui tutafanyaje sasa.
Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Ile watu ya kusimamisha mvua wako wapi? Wako wapi? Nilikuwa nasikia ati yuko huku watu ya kusimamisha mvua. Where are they? Eh? Ati? Kuna mtu hapa anasema atasimamisha stima, mtu ya kutoka Wangaland huko. So, watu ya Mumias, watu ya hapa Shinyalu. Sawa sawa. So, hiyo kazi ingine yote ya stima, maneno ya barabara, mimi niliwaambia ya kwamba maneno ya CBC mimi nitatatua na watoto wetu watasoma sawa sawa. Kufikia sasa mimi nimeajiri walimu 76,000 wapya, ndio watoto wetu wakienda shuleni wakutane na masomo, watoto wetu wasihangaike shuleni. Tumeelewana watu wa Shinyalu? Waulile. Tumeelewana? Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba maneno ya kilimo nitaweka usimamizi wa sawa sawa. Ile mbolea ilikuwa inawasumbua ati shilingi 7,000, sasa tumeteremsha bei, iko hapa shilingi 2,500. Na asanteni sana, mnazalisha chakula, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mbolea sasa imefika hapa Kakamega. Mimi nataka nimwambie Fernandes, si ndio? Si nyinyi ni wakulima? Hiyo mbolea iko huko cereals huko Kakamega. Bwana Fernandes, ufanye kazi na mimi tulete hiyo mbolea ifike hapa. Ama si mbolea ifike hapa Shinyalu? Ama mnasemaje? Ifike hapa Shinyalu? Sasa wewe Fernandes na mimi lazima tufikishe mambo ya mbolea ifike hapa, hao wangwana wakulima wasonge naye mbele. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii mimi niliamua, si ndio? Nikasema ya kwamba siasa ya ukabila na chuki na kugawanana hatutaki katika Kenya yetu. Na ndio sababu hiyo nikatengeneza serikali ya umoja ya Wakenya, serikali inaitwa broad based, ambayo imeleta Wakenya wote pamoja. Si sasa huyu gavana wenu wa zamani Bwana Oparanya ni waziri katika serikali ya Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa huyu muungwana huyu Oparanya anatosha ama hatoshi? Si tutembee pamoja na yeye? Mimi nimeketi chini na viongozi wa ODM na wale wengine wote, na tumesema hatutaki Kenya ya watu kugawana. Tuungane, tufanye kazi pamoja ili tuweze kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya. Tuzalishe chakula, tuondoe umaskini, tupange ajira ya hawa vijana, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu na tuhakikishe kwamba kuna matibabu katika hospitali, Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Shinyalu, jameni, mimi nawaomba, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Tuungane ama tutengane? Wale wanakubali tuungane nione jameni. Very good. Tuungane namna hiyo. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hivyo mimi bado niko area hii yenu. Kesho mimi naenda hapa Khwisero kwenda kupanga kazi ya matibabu ya watu. Mimi nawauliza nyinyi wangwana wa hapa Shinyalu, si tulifanya mkutano hapa? Nikawaambia nitatengeneza bima mpya ambayo haibagui mtu mwenye hana kazi na yule ako na kazi, mtu mwenye ako na uwezo na yule hana uwezo. Wote wataenda hospitalini, watatibiwa, wataenda nyumbani, na serikali ya Kenya itasimamia mambo ya malipo kupitia kwa bima ya afya. Nyinyi watu wa Shinyalu tunaelewana? Sasa ile kazi imebaki wewe mtu ya Shinyalu ni wewe kujisajili, kujiandikisha. Mumejiandikisha kwa SHA ama bado mnangojea? Mmejiandikisha? Hebu nione wale wamejiandikisha, nione kwa mkono. Haya, tuendelee. Wewe ambaye bado hujajiandikisha unangoja nani? Unangoja nani wewe? Eh?
Ati mwingine hapa ananiambia ati hana pesa. Nani alikuambia kujiandikisha inahitaji pesa? Kujiandikisha ni bure. Tumeelewana jameni? Shinyalu, tumeelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Basi wacha nichukue nafasi hii. Sawa sawa. Wacha nichukue nafasi hii. Hapa niko na viongozi wengi, si ndio? Kabla sijapatia Fred ambaye ni mtu ya kijiji hapa, mnajua Deputy President wa Kenya? Huyu muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki. Si awasalimie? Mnataka awasalimie?
Shinyalu oye! Umesikia vile rais amesema? Amesema ni lazima tuungane sisi zote kama Wakenya. Kweli si kweli? Mngetaka tuungane? Vile rais amesema, aendelea kuunganisha watu wote ya Kenya. Sasa tuko group moja na ma-DVD na Weta na Oparanya na Barasa na Khalwale, sisi ni kitu kimoja. Tuendelee namna hiyo. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Rais amesema hii umoja wa taifa anatafuta ili tulete maendeleo kwa wananchi. Tujenge barabara, tuweke stima, tuweke madawa kwa hospitali, mwananchi wa kawaida apate huduma. Mnakubaliana na rais? Mtaendelea kumuunga mkono? Mtaendelea kuunga mkono serikali? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo? Asante sana.
Basi niko pale na ndugu yetu Musalia Mudavadi, PCS wa Jamhuri yetu ya Kenya, mtu jirani wa hapa kwenu awasalimie.
Mirembe, Mirembe, mimi ndio Mudavadi mwana wa Hana. Sisi tumekuja hapa kwa constituency ya Shinyalu tukiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto kuthibitisha kwamba tunafanya kazi pamoja. Tumeungana na Oparanya, tumeungana na viongozi wa hapa, na tunataka Ikana na viongozi na watu wa Shinyalu wapate maendeleo, kwa sababu siku nyingi mambo yamekuwa yakipita kule na kule. Tunataka nyinyi watu hapa mpate maendeleo. Jambo la pili, nataka tu niwaambie hivi, na nyambole mulusha. Mbore, mbore, mbore. Vandu vi Shinyalu mbore. Naweza kutandaa hizi ng'ombe dawe ndatunga ziosi. Haya. Nyambore ndi, no. Kuhenza imbiri, eh? Na mundu undi agendanyi muno, nabora mang'ana gizi shares, nabora mang'ana gukononya bandu, gukugabura bandu. Mundu ura ndio ibunge ya muturiza. Sumumanyi? Ibunge ya muturiza. Na kunyi kwenya kumanya ndi, ibunge niturizi mundu, no. Sanyala kandi kubora araje kumila bandu dawe. Kumunyaura, lwagenda nagenda inu, na uri awe Kakamega. Ura yaza kuriga, kurira mariga, chigira yago tizindebe yeye. Kunyi kuhenzi imbiri, na imbiri ni Mheshimiwa William Ruto. Na ndio kwa sababu tuko hapa sisi wote tukisema hatutaki tupotoshwe na watu ambao wametolewa kwa kisheria, kwa kikatiba, alafu wanazurura hapa wanadanganya ati hao ndio wataunda serikali. Serikali ni hii, na sisi tutakuwa hapa. Na mimi nataka niwaambie, tumeshikana kabisa, hii Kenya itakuwa na maendeleo zaidi. Asanteni sana.
Haya, niko pale na ndugu yangu Spika wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Wetangula, awasalimie.
Abandu befwe be Shinyalu, mulembe. Mulembe khandi. Musangalile. Tumekuja hapa na rais wetu. Munakumbuka wakati wa kampeni tulisimama hapa hapa, tukawaomba mpigie rais wetu William Ruto kura. Tulikuwa na ndugu yangu Musalia, Fred Ikana, Na ndugu zetu wengine, mkampigia kijana Ikana kura, na yeye anafanya kazi mzuri, nawaambia hongera na watolea kofia. Watu wetu wa Shinyalu na Western, tunawaomba tuwe kitu kimoja. Oparanya ndio huyo, tumeungana, tuko kitu kimoja. Kama tunataka kwenda mbele na kusukuma gurudumu ya umoja wa nchi na maendeleo, lazima tushirikiane, tumuunge mkono rais wetu, tutembee pamoja, tuhakikishe Kenya iko united and developing our country as one. Murio munoko.
Haya, niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Abantu banje mulembe, abantu banje mulembe. Leo tuna furaha, tuna furaha, Mheshimiwa Rais amekuja kutembelea, lakini furaha yangu kubwa ni yeye kusema ya kwamba atatengeneza hii barabara kutoka hapa mpaka kwa Chepsonoi. Mheshimiwa Rais, mimi wakati nilikuwa gavana hapa nilitengeneza hii barabara kutoka Khayega mpaka hapa. Kweli au urongo? Kweli au urongo? Wakati tulikuwa na Council of Governors, wakati tulikuwa na meeting ile ya magovernors hapa, tena kuungana na national government, nikajenga ile barabara kutoka town kufika hapo Airstrip. Lakini kwa sababu wakati huo pesa haikuwa itoshi, nikawachia hapo. Ni vizuri Mheshimiwa Rais, sasa umekubali kupeleka hii barabara mpaka Chepsonoi, itasaidia watu wetu kabisa. Makofi kwa Mheshimiwa Rais, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Na pia Rais amesema amekuja kufufua uchumi wa Kakamega County kwa sababu amefufua Mumias Sugar Company ambayo Wakenya ambao wako hapa wanategemea hiyo uchumi. Kwa hivyo tunataka tumuunge mkono, ameleta Wakenya pamoja. Sisi tumeingia serikali yake tukaambia broad based. Juzi wengine wameingia sasa ni broad based. Ilikuwa ile pana, imekuwa pana kabisa. Na hiyo ndio njia moja ya kuleta Wakenya pamoja. Kulialala kulialala ndenye kulalala kwala kumakuwako. Mwisho, hatutaki watu watoke kule nje kuja kupanga sisi hapa. Mnasikia hayo? Ati Oparanya ameenda broad base, hajafanyiwa hii, hajafanyiwa ile. Hao wajue mimi niko sawa na mimi niko na mdomo yangu, nikiwa na shida zangu mwenyewe nitaongea. Unasikia? Mimi niko na mdomo na ninaweza kuongea. Kwa hivyo msisikize hao watu ambao wanatembea na mambo ya ukabila. Sisi tunataka tubaki pamoja kama Kenya moja. Mungu awabariki.
Thank you very much. Hapa niko na ndugu yetu gavana wa Kakamega, Mheshimiwa ndugu yetu Fernandes Barasa.
Vijana hoi! Mheshimiwa Rais, nashukuru sana vile umekuja siku ya leo. Vijana tutulie kidogo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais vile umekuja Kakamega. Ziara yako ambayo umekuja hapa ya siku 5 ni ziara ya maendeleo, na mimi nashukuru kwa sababu leo umefanya jambo kubwa sana, hiyo mambo ya kuanzisha stima kwa Mama Rose pale. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, hapa Shinyalu watu wanataka mambo matatu. Jambo la kwanza, Hii barabara kutoka airport hapa Shinyalu mpaka Kipsonoi, hiyo umetatua. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, hapa ni mambo ya Madala Tea Factory na mambo ya Shamahubo Level 4. Hiyo mimi nitafanya hiyo kazi kwa sababu lazima tushirikiane na serikali kuu. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rais, hapa Kakamega sisi tuko imara na serikali yako, tunaenda kushirikiana na wewe. Na mimi nashukuru sana vile umechukua mradi wa Bukhungu Stadium na mambo ya level 6, kwa sababu wanasiasa walikuwa wameanza kuleta siasa pale. I want to appreciate you. Hiyo mradi wa Bukhungu na level 6 itasaidia watu wa Kakamega. Wale wanasiasa tungoje mwaka wa 2027, na saizi ni wakati wa kufanyia watu maendeleo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hayo machache. Mungu awabariki sana. Mlio mno.
Thank you. Asante sana gavana. Wacha nimuite mbunge wetu Bwana Fred Ikana atusalimie.
Bado bado, Mirembe, Mirembe. Asante sana Mheshimiwa Rais, niruhusu kwanza kukukaribisha tena hapa nyumbani, ingawaje najua siku za ujanani mwako hizi mitaa zilikuwa zako. Kwa hivyo wewe uko nyumbani, karibu na usikuwe na haraka ya kwenda. Baada ya mkutano tumekuandalia obusuma ningoho numurere. Mheshimiwa Rais, kwanza nitakuwa mkosefu wa fadhila na shukrani ikiwa nitaanza kuzungumza hapa kabla ya kukuomba radhi kwa jinsi nilikusumbua kwa ajili ya hii barabara, lakini leo mwenyewe umejionea ya kwamba mimi sio mshtakiwa. Wale washtakiwa ni hawa watu wangu walikuwa wananituma nikusumbue, na tunashukuru kwa sababu umejibu ombi hilo. Tuko na matarajio uchumi wa Shinyalu sasa utaimarika kwa sababu tutaweza kufungua viwanda na hata nafasi za kazi zitapatikana. Mheshimiwa Rais, asante kwa ajili ya stima. Mheshimiwa Rais, asante kwa ajili ya zile ahadi zingine zote. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, ulitueleza ya kwamba wakati tunachaguliwa na hao wananchi tusiwe wengi wa kelele na siasa, tuwe watendakazi. Na hapa Shinyalu tumeweka focus kwa masomo. Hapa Mheshimiwa Rais, shule za Shinyalu zimeimarika kabisa kimasomo, ikiwemo shule yetu ya day school hapa inaitwa Lugala Secondary School. Hao wangwana ni mahustlers kama wewe na mimi. Mimi nakuombea na kuomba Mheshimiwa Rais usichoke nami kwa sababu nimetumwa na hawa nikuombe vitu. Hii shule yetu ya Lugala Secondary School, Mheshimiwa, na kuomba utusaidie kwa tu school bus tuweke hapo. Hawa mahustlers wa Lugala waanze kutumia hiyo school bus. Mheshimiwa, kuna day school hapa inaitwa, sorry, shule ya Solio. Solio Secondary School, Lugala tayari wako na school bus. Shule yetu ya Solio, na kuomba Mheshimiwa Rais ututafutie school bus wa mahustlers wa Solio Secondary School watumie hiyo school bus. Na shule yetu ya Lugala utusaidie twin laboratory ili wanafunzi wa Lugala waweze kufuzu kuwa wahandisi na kadhalika. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, asante kuhifadhi hawa mandugu zetu katika serikali yako, tunakuunga mkono kabisa. Asante kwa ajili ya Profesa Kindiki. Hata hapo jana nitangaze, Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya hawa wananchi wangu ya kwamba nilienda kwa Profesa Kindiki, huyu deputy wetu, alafu nikamweleza shule yetu ya St. Phillips Mkomari kule Ileo walikuwa na changamoto ya kulipa deni ya school bus, akaniwezesha jana, nilienda nikadeliver shilingi 537,000 tukamaliza hiyo deni. Kama angekuwa yule mkabila mwingine angesema kwa sababu Shinyalu hakuna mlima hawezi wasaidia. Asante Mheshimiwa Rais, ubarikiwe sana.
Watu wa Shinyalu, si mumesikia huyu mbunge wenu vile amesema? Alinituma maneno ya barabara, mimi nimekuja hapa kutangaza mwenyewe. Mulimtuma maneno ya stima, mimi mwenyewe nimekuja na maneno ya stima. Sasa amesema kuna shule hapa inaitwa Solio, ati hiyo shule haina basi.
Si ndio? Sasa wewe, kwa sababu wewe ni mtu mzuri, si ndio? Mwezi ujao mimi nitatuma huyu na basi ya shule ya Solio, si ndio? Unajua huyu mjumbe wenu ananisaidia sana kula bunge. Sheria nikipeleka anapitisha mbio mbio, sera nikipeleka anapitisha hivyo hivyo, nikipeleka budget anachunguza na anapanga vizuri, sawa sawa. Pia ameniuliza ya kwamba kuna shule ingine hapa inaitwa Lugala Secondary. Ananiambia ya kwamba pale hakuna laboratory, si namna hiyo? Ameniambia pale hakuna laboratory. Sasa wewe mheshimiwa, sawa sawa, mimi nikiondoka hapa nitawapatia shilingi milioni 5 ya kutengeneza hiyo laboratory, si ndio? Wenye kusimamia hiyo shule nikiwapatia hiyo pesa, mkiharibu hiyo pesa tutakutana na nyinyi. Hakuna pesa ya kwenda kuharibiwa. Sijui kama tunaelewana. So wewe muungwana utanifuata nikupangie hiyo maneno ya shule yako. Mwisho, tuko hapa na viongozi wengine, tuko na mama wetu wa county, Mama Elsie Muhanda. Wapi makofi ya mama?
Mlembe khandi. Mlembe. Kwa majina, mimi ndio mama wa kaunti, na siku ya leo sisi Mirembe, wapi shangwe na vigelegele yaga? Mimi ndio mama wenyu wa kaunti, senje wa bana, koko wa bana, mama wa kila mtu Kakamega County. Watu wangu wa Shinyalu, siku ya leo President, mimi nasema asante. Asante kufika hapa Shinyalu. Na vile nilikuwa hapa asubuhi, Mr. President, hao watu wa soko niliongea nao na wakasema ya kwamba vile hii barabara itatengenezwa, pia tutengeneze hii barabara ya soko. Hiyo ndio waliniambia maombi ufanyie watu wa Shinyalu. Mlembe boss, Mr. President, hapa ni karibu kwangu. Na mimi nasema asante, asante, asante. Asante kuja kuona watu wetu. Na mimi nasema ya kwamba next time unakaribishwa kwangu, ni hapa karibu, ukunywe maji. Wamama ha! Wamama power! Asanteni sana. Mungu ambariki.
Bas, nyinyi, ngojea, ngojea. Sasa nyinyi, wewe, mimi nataka nikuulize wewe. Mwanaume anapigia kelele mama kweli? Wewe wacha hiyo. Pana pigia kelele mama. Wewe pigia kelele hawa wanaume wengine, hawa wanaume hawana. Sawa sawa. Haya, hapa niko na senator wetu ambaye pia ni chief whip wa serikali ya Kenya, anaitwa Boni Khalwale.
Basatsa bo! Basatsa bo! Bana beru! Bana beru! Mwenya shuti bana ba! Mwenya shuti bana ba! Mwenya shuti bana ba! Asante sana. Your Excellency, thank you for coming.
Thank you for the road. Number two, Your Excellency, vile umetupatia barabara, hii barabara ndio uchumi ya Nandi na Kakamega, ndio ubeba maziwa, uleta ng'ombe yenye tunakula hapa, uleta cabbage and so on. Your Excellency, because tuko wengi, ninakuomba ukumbuke ile airport yenye tumekuwa tukikuambia ndio hapa Shinyalu, utujengee airport. Finally, we are talking about development. Hii barabara yenye imekwamia hapa, Fernandes Barasa, umalize hii barabara iende Rondo mpaka iende Ikambi wa Mwanza. Fernandes Barasa, uende ujenge choo kwa soko ya Khayega na soko ya Shinyalu. Mirembe basi. Thank you.
Bwana James Opiyo Wandayi, waziri wetu wa mambo ya stima, ndiye amepanga hii maneno ya kuweka stima hapa.
Mimi kazi yangu siku ya leo pamoja na wizara yangu ya kawi na mafuta ni kusaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza ile ahadi yake aliwapatia. Kwa hivyo mimi nitaendelea kurudi hapa nifanye kazi pamoja na Mheshimiwa Ikana ili kuhakikisha ya kwamba stima imeenezwa katika kila boma. La mwisho, sisi tunazidi kuunga Mheshimiwa Rais mkono kwa juhudi zake za kuunganisha Wakenya wote wawe kitu kimoja. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Awasalimie dakika moja moja nyinyi.
Mirembe, mirembe basi. Sasa mimi nitasema jambo moja tu. Nyinyi mnajua rais wa Kenya anaitwa nani? Na sisi watu wa Kakamega tumeamua 2027 tutatembea na William Samoei Ruto. Mirembe basi, si barabara ndio hii, si airport inaingia? Atakuwa amelipa madeni ama atakuwa amelipa? Nyasaye amulinde khutsa khubola makhuba manyishi tawe. William Samoei Ruto tano tena. Salamia Kindiki, salamia Musalia, salamia Wetangula, salamia Oparanya. Wao tumeongea maneno hii, nasema sisi tumemaliza, hakuna kurudi nyuma. Shindi kalukha inyuma.
Hawataongea, lakini wacha niwataje kwa majina kwa sababu ya mvua. Tuko na huyu ndugu yetu anaitwa mbunge wetu wa kule Emuhaya, anaitwa Omboko Milemba. Pigeni makofi. Tuko na ndugu yetu Bwana Ferdinand Wanyonyi kutoka Trans Nzoia kule Kwanza, mpigeni makofi. Tuko na ndugu yangu Bwana Nabulindo, mbunge wetu wa kutoka Matungu. Niko na Innocent Mugabe, mbunge wetu wa kutoka kule Likuyani. Niko hapa na Bwana Clement Sloya, mbunge wetu wa hapa Sabatia. Niko na MCA wa area, mtu mzuri sana. Niko na huyu ndugu yangu Mheshimiwa Savula ambaye ni deputy governor wa Kakamega. Niko na Emmanuel Wangwe. Aya, na niko na huyu Nabii Nabwera huyu, na niko na Mama Beatrice, jameni. Niko na Mama Beatrice na niko na Yohana Mbatizaji Waluke ambaye ni mbunge wa kutoka Sirisia. Emmanuel Wangwe anataka kusemeko kitu.
Mwamanya Olunyala, muwuliranga Olunyala, nocheva echeva ocheva ochie, ocheva ochio.
Niko na kitu moja nataka kuwauliza watu wa Shinyalu. Mnapenda Mheshimiwa William Ruto? Mnapenda Mheshimiwa William Ruto? Tulikuwa hapa na baba tukiomba kura mwaka uliopita. Kapteni wetu alikuwa Mheshimiwa Oparanya. Tukaweka kura, haikutosha. Mheshimiwa Ruto ikatosha. Ametupatia nafasi katika serikali yake. Ombi langu ni moja, watu wote wa Shinyalu, watu wote wa Kakamega, tutembee na Mheshimiwa Ruto, tujenge taifa letu la Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
So watu wa Shinyalu, si tumekubaliana jameni? Si mimi nirudi hapa mwezi wa 4 na hii na contractor aanze kujenga hii barabara. Nikimalizana na barabara, hata hii mahali imesemekana hapa town yenu hapa, hii barabara ikijengwa, hiyo lami tutatandika kwa hii town yenu mpaka ikae smart. Sawa sawa. So mimi nawapenda sana, mimi nawatakia baraka za Mungu. Niko hapa na Bwana Gimose, mbunge wetu wa kutoka Hamisi. Mimi nawapenda na niko na PS wangu ambaye anasimamia maneno ya stima, anaitwa Alex Wachira. Watu wa Kakamega, watu wa Shinyalu, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Orio muno, chenda bulai, Nyasaye amulinde.